So what's up, traders, what's up family, how are you doing? And leo naenda kushare kitu kidogo ambacho nimejifunza muda mrefu nikiwa kwenye financial markets, kwenye forex. So nimekuwa nikitrade for one year, mwaka mmoja nipo kwenye markets, lakini nimejifunza vitu vingi sana, vingi vingi, kwa sababu muda mwingi nilikuwa natumia kujifunza vitu. Moja kati ya somo kubwa ambalo nimejifunza kwenye trading, and of course hili somo nimejifunza the hard way, no, the hard way. Ilikuja kwa expectations kwamba baada ya muda mfupi nitakuwa nishapata profit, nishatengeneza profit nyingi. Ne. Sorry kidogo na makelele background. Anyways, nipo Kariakoo so. Nikajua kwa muda mfupi nitakuwa tayari na maprofit na manini, yani si unajua kila trader ndoto yake akifika kwenye forex mara ya kwanza achieve profits kubwa nini, aanze ku lifestyle na nini na nini. So ilikuwa ni the same kwangu mimi, nilipofika nilitegemea baada ya muda nitaanza kuwa kama au watu walio ni influence mimi online kwa kuona lifestyle yao, nikaona na mimi nikiingia huku itakuwa ni the same. Lakini baada ya muda, ukishakaa muda mrefu, unaweza kujua kwamba this is something professional, inabidi you treat in a professional level, in a professional way ili uweze kufanikiwa. Somo kubwa jingine ambalo nimejifunza, patience, uvumilivu, consistency. Na sasa consistency na uvumilivu. Kuna days ambazo unafanya analysis vizuri kabisa and mwisho wa siku unachukua trades zinaenda stop loss. Hizo ni siku ambazo rahisi waga traders karibia 90% ana give up, anaanza kujidoubt, anaanza kujiona kwamba yeye anajiona kwamba hajui kutrade, stress, anaanza mwisho wa siku ana risk tu ovyo ovyo kwa sababu anataka revenge na nini, vitu kama hivyo. Traders mnanielewa, traders comment hapo chini, kwa traders mnanielewa. Kwa hiyo inabidi tu tuvipe muda, as long as unajua wewe strategy yako iko vizuri, system yako, approach yako ya market iko vizuri. Ndio maana huu ndo umuhimu wa kufanya backtesting. By the way guys, kuna trading journal nayo, kama unahitaji DM to me. Icheki WhatsApp, nitakupa namba yangu ya WhatsApp. That's why you need to journal our trades. Ukijournal trades zako wewe zinakupa confidence, hata mwisho wa siku kuna kuwa hauna belief, hauna imani, unakuwa una take trades zinaenda kwenye stop loss. Unajua kwamba mimi baada ya trade tano au ngapi zinazofuata, kama ni 1 to 3, at the end of the day nitaishia kuwa profitable. Traders mnanielewa. Kama wewe unaanza kabisa beginner, this is not for beginners. Ila wewe kama unaelewa vizuri system approach yako, risk reward yako, unajua mimi baada ya trades ngapi, at the end of the day nikipata loss nitaenda kuwa. So wanangu, tuendelee kukaza vitu, hamna kitu ambacho ni kirahisi duniani. Trading inaonekana ni rahisi huko online, lakini no, sio rahisi. So you need just to be patient. So don't forget to follow, don't forget to share ideas on the comments. Let us keep grinding. It's your boy again, Kasy Dollar. Till next time.